Kila lenye mwanzo huwaga halikosi, lenye mwanzo basi lina mwisho wake. Sasa siku ya leo mwigizaji wa filamu maarufu hapa nchini anayefahamika kwa jina la JB Jacob Stefano, ambaye kwa Instagram anatumia jina la JB Jerusalem Films, ametangaza kuachana na uigizaji na kuhamia rasmi kwenye utayarishaji wa filamu za Kitanzania na za nje pia. Kupitia kurasa yake ya Instagram, mwigizaji JB aliandika kwamba watazamaji wengi wa Kitanzania na wa nje pia walinizoea kuniona kwenye runinga zao kama mwigizaji. Nilikuwa nabeba kofia mbili, yani kama mwigizaji, lakini pia nilikuwa nikibeba kofia ya uproducer, yani mtayarishaji. Na kazi yangu ya kwanza ni ile ya utayarishaji, namba mbili ilikuwa ni ile ya uigizaji, na namba tatu ilikuwa ni ya director. Hivyo ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha na kuwa producer mkubwa Afrika, at least kwa kuanzia Afrika Mashariki. Amesema hivyo JB Jerusalem kwenye mahojiano ya interview aliyofanya hivi karibuni. Kupitia maneno hayo aliyosema JB, nadhani watu wengi sana ambao ni wapenzi wa filamu za Kitanzania ama Bongo Movie watakuwa wanamisi sana JB kutokana na umahiri wake na ubora wa kazi zake anazozifanya. Mimi binafsi namkubali sana JB na ningependa kuendelea kumuona katika kazi za filamu. Nakumbuka filamu mbalimbali ambazo amewahi kuzicheza hapa Tanzania, ikiwemo ile filamu ya DJ Benny ambayo ilikuwa ikishika hatamu sana katika nchi ya Tanzania, ambapo alimshirikisha ama alicheza na star mwenzake Irene Uwoya. Je, wewe kama mdau unakubali filamu gani aliyoicheza JB na unamshauri nini JB? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa George Mirambo, utanipata Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele katika YouTube channel yetu ya Nia Media ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.